Hey guys, welcome back to my channel and thank you so much guys for clicking. Thank you for choosing to watch my videos. In case if you're new here, please subscribe. Na kama we ni returning subscriber wangu, thank you, thank you so much. Asanteni sana kwa support. So guys, niliwaambia hapa Marekani ni kugumu, si kurahisi. So vitu zingine baadaye lazima tu ujue kujifanyia wewe mwenyewe, ku cut cost. Unaona, cause niliwaambia hapa vile bills zinatupeleka mbio mbio, zinakula almost pesa yetu yote. So kitu nafanya ni tuseme sasa kama sasa mimi nimebomoa nywele, by the kupata tu appointment ya nywele yani ni ngumu. It's another hassle guys. Bora mtu mwenye ama upate tu salon yenye wanaweza wakakuosha nywele kama unaona kama yangu vile imeshikana, mwenye anaweza akakuosha ing'ale alafu I blow dry kabisa. It's guys, hata sijaipata by the way, hata sijawahi pata, sijawahi kabisa. So mimi naendanga nanunua product zangu, by the way natumianga hii, natumianga, lakini si hii yenye natumianga. Kuna yenye nilikuwa natumia but imeisha. So nikaenda kwa hiyo shop nikaikosa, so nikasema wacha nijaribu this one, the Do Grow Mega Thick. So nikachukua shampoo. By the way, kuna video nimefanya bado nikiwaonyesha hiyo shop na buying hizi product. Yes, nitaidrop maybe, I don't know. So yes, nikaenda, mi naendanga nanunua kutoka shampoo, kutoka conditioner, kutoka leave-in, everything. So mi vitu zote najifanyanga tu hapa. Okay, najifanyanga hapa. Cause hata by then nilikuwa naangalia online naona the African salon yenye iko karibu na mimi iko like that, not even that actually, ilikuwa 40 minutes drive. Imagine. Na saa hiyo hata hujabook appointment, na nikaangalia nikaona, imagine wash and set or maybe wash and blow dry wanafanya na imagine $80. Karibu 9,000 ya nyumbani. That's a lot of money. Na saa hiyo sasa hujashukwa, hujafanyiwa anything. So na tena let me tell you something by the way, hawajuangi kuhandle hii nywele yetu. Kama tuseme ni kuoshwa, unajua hapa wanaogopanga, hawata kugwara mpaka uchafu itoke, hapana. Wanafanya tu hivi pole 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 pole. Ukitoka hapo tena maybe unajikuna nywele ijang'ara. So natakanga tu kujifanyia peke yangu, so kusave pesa, kusave time na pia kusave stress. Cause imagine umelipa hiyo pesa, at the end of the day nywele ijang'ara, blow dry yenyewe hata hawajui kufanya by the hawajui. So kuna best yangu alienda aliniambia they don't know. So mimi najipunguzianga stress, najifanyia tu vitu zangu. So this is how I do it. Na icomb tu, na detangle. Niko na detangle but hata sijui iko wapi. Niko na ni chafu. So yes, alafu tena naiosha and then I blow dry. Story inaisha hivyo. So sasa from there ni kuanza tena kutafuta mwenye atakushuka guys. Niliwaambia jueni kushuka, it's not easy hapa, it's really hard. Ni ngumu na nywele, ndio maana unaonanga so many Kenyans wenye by the way wako hapa wana survivingi na wigs, wengine wamenyoa nywele wako na short hairs, ama maybe mtu akishuka vile nilikuwa nimeshukwa anaiweka mpaka kama hii yangu by the way mnajua iko na ni lines actually. Ilikuwa lines hapa alafu braids huku. Imekaa almost 3 months. Because sasa nikibomoa yani ni stress. Hata nilikuwa nimenyoa nywele mimi cause nilikuwa nimeshikwa na stress ya nywele. But tena nikaona hey, hapana, wacha tu nianze tena kugrowsha nywele hivyo. So ikuangi rahisi guys. I'm here now to show you vile tunafanyanga, okay? So vitu zingine wewe jua tu kujifanyia.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell. It's like we want the same things, but the lines we've drawn are too
Yeah, so guys, tumemaliza kuosha. It's time now to straighten. Na imeshikana juu kama nini. Imeshikana so bad. Imeshikana kabisa, hata nitai straighten aje.
So yeah, watu hii wameanza kusumbua, imebidi niwaweke walale, so ndio nikam sasa niendelee. So nataka kutumia nini hii leave-in. Nataka kutumia hii and then sasa ndo sasa tu nini tu straighten sasa. Okay. Na iko thick. Iko very thick. Hey, leave-in. Iko thick sana. Wow. Iko very thick. I think that's enough. Guys, hey, imeshikana kushikana. I don't know where's my. So yeah, watu hii wameanza kusumbua, imebidi niwaweke walale, so ndio nikam sasa niendelee. So nataka kutumia nini hii leave-in. Nataka kutumia hii and then sasa ndo sasa tu nini tu straighten sasa. Okay. Na iko thick. Iko very thick. Hey, leave-in. Iko thick sana. Wow. Iko very thick. I think that's enough. Guys, hey, imeshikana kushikana. I don't know where's my. So guys, unaona niko na blow dry and I have this one also. So nakuanga nimejipanga. Ukiwa na hizi mbili you don't need kuenda kwa salon by the way, because utafanya tu the way una it needs.
So guys, natumianga hii nikitaka like ikae straight kabisa kabisa. So yeah, so na nini? Alafu natumia this one. Na vile na sweat natumia hii. Ina straighten nyingi nywele vizuri, iliangushwa ikapasuka. So yeah. Hii blow dry naitumianga kunini at least kufanya inaachana kidogo and then kukausha nywele, cause ukiekelea hii kama nywele iko na maji, hey, inachomanga. So inatakanga tu like kama nywele iko dry. Yep. So as you can see guys, I'm doing this kwa nyumba yangu. I don't need kwenda kwa salon kwanza kupigana na magari kwa barabara, sijui nini. Vitu zingine you just need ujue tu, by the way. Especially kama uko na watoto. Acha tungoje hii heat bado. Ija heat. Inatoa moto. Vile inatoa moshi. So, yep. Unatumianga hii kama unataka at least, kama yangu ni ngumu, hey, nisipotumia hii the following day nywele yangu itakuwa tu, itakaa tu ni kama hata sija nini. So natumianga hii at least ndio iachane kidogo. By the time nipate appointment ya nywele ya kushukwa, nywele bado inakuwa iko at least iko straight, cause sitakangi ui, inakuwa na moto hii kitu. Sitakangi kukaa niki straighten sana pia. Unajua pia kukaa uki straighten nywele sana una damage nywele, so inakatika mbio. Inakatika, I mean. So this one unaitumia tu kama unataka nywele ikae like straight. Acha nifunge mlango. Alarm isianze kulia. Nipate maaskari kwa mlango. Inalianga juu ya hii moshi by the way. Ile alarm ya moshi wametuwekea kwa manyumba in case kama kuna nyumba inachomeka wanajua. So guys, umeona vile imekaa straight? Look at that. Imekaa. So ukienda baadaye kwa hizo salon hata hawatakufanya ikae hivi. Utatoka hapo ikikaa tu vile nini. So.
Wish I could get through to you, don't know what I do to you. Anything I say will come off as wrong and you're not alone. Something feels out of place, but you have no tell.
Like we want the same things, but the lines we've drawn are too parallel.